Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada pili umefika. Masai, tunaongelea nini?
Mada yetu ya pili yanasemaje? Kwamba ni zipi sifa za mgombea urais?
Tunataka kujaribu kuwasaidia Watanzania kufahamu sifa za mgombea.
Ndio.
Ya kwanza, awe amezidi miaka 40, awe raia wa nchi, Pia awe na sifa za kuwa mbunge,
Ndio. Kumbe huwezi kutoka huko kwa moja kwa moja.
au mjumbe wa baraza wakilishi. Kwa hiyo hivyo vitu huwezi kuchomoka tu.
Hai.
Kitanzania kuna msemo kwamba pia awe ameoa. Sasa sijui
Kumbe huwezi kuwa rais kwa bahati, ni lazima uwe
kingine, awe asiwe anakosa kukwepa kodi katika kipindi cha miaka 5 kabla tarehe ya uchaguzi. Brother, hebu tujue sifa za mgombea urais ulizokuwa unajua wewe ni zipi?
Kwa mtazamo wangu, sifa za mgombea wa urais ni kwa swala la umri, awe na umri unaovuka miaka 40. Kwa maana kwamba tunaamini kwamba miaka 40 kidogo anakuwa amepevuka, japo tunajua kwamba baba wa taifa alipata uongozi akiwa na chini ya miaka hiyo.
Mtu anapokuwa mtoto ana akili ya kiutoto utoto, anapopevuka kidogo anakuwa na akili ya kiutu uzima uzima, anapokuwa mkubwa zaidi anakuwa na akili ambayo imekomaa, kwa maana ameona mambo mengi.
Ngoja kwanza, kwamba akiwa mtu wa miaka 60 ana akili kubwa zaidi.
inakuwa
Sio ukubwa, inakuwa imekomaa, ana mawazo mazuri zaidi kuliko mtu ambaye yuko chini ya miaka hiyo.
Mimi nimekutana na vibilionea vya miaka 21 Dubai, mtu anaendesha mashirika, makampuni, yani
Bado.
kichwa moja
nilibilionea ana miaka 20.
Sawa, lakini katika urais huyo huwezi ukamweka kwenye nani, yani bado ni mdogo.
kama
Kigezo kingine anasema sijui awe, wanapendelea awe mtu ambaye ana mke. Ina sono gani kuwa na mke?
sio msela ati.
Brother.
Sifa ya rais, mvi hazisaidii.
Awe na mvi, yani aonekane.
Sasa hivi
Sema hekima, anatakiwa na hekima tu.
Utaipimaje hekima wakati ndo wamekaa mstarini pale wanataka kuchaguliwa?
Sasa hiyo ndo ngumu hiyo. Unaona? Na mtu akishaingia kwenye madaraka huwa anabadilika. Unaweza kumuona ndiye kumbe akawa ndo sie.
sasa tutamjueje sasa kama atabadilika baadaye ili tumuepuke?
Na kumwepuka uwezi. Cha msingi tu kwa dini yako yoyote ile, muombe Mwenyezi Mungu awape.
Jamani, hii mada ni muhimu Masai, tunaelekea kwenye uchaguzi unajua.
Yaani kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba awape mtu mwema, yani kwamba anaweza kutuongoza.
Ndio. Nataka nijifunge mbafu. Sijui nifunge na nini. Angalau leo kila siku lazima tucheke tu. Sasa nikasema nifunge mbafu ama sijui tukachekee nje. Tunacheka na Mau kama kawaida, comedy corner ya Mau sasa.
Maisha da magumu kweli, mshikaji wangu. Maisha haya mtu unatakiwa ule vyombo kama hivi, afu ukifika mwisho wa mwezi unakula mshahara. Lakini hata hivyo hapo kazi ya presidenti hiyo. Ndio maana mimi napendaga rais ninayemtaka mimi hapa anajali wananchi wake. Yaani kama inafika kila mwisho wa mwezi Ijumaa hivi anakuwa anapitisha pleti za wale, yani kila mtaa, au hata nani ikifika kila nani Jumatatu ya Blue Monday hivi presidenti anakuwa anawajali wananchi wake, anawamwagia juisi linakuwa linapita lile gari kubwa lile kama lile la kunyonya maji machafu linamwaga juisi lile. Unaona bwana? Ndio. Afu vile vile rais angehalalisha hiki kitu, kwa sababu hiki kitu moshi wake unaleta flavor fulani hivi ambayo inakupa akili nzuri kama mimi ya mawazo haya, bila hiki kitu nisingekuwa nayo.
Tunashacheka sasa, mada inaendelea.
Wanasema uoe, kuoa pia na uongozi. Unajua mtu ukiwa umeoa kuna baadhi ya vitu watu wanakuwa wanavielewa kutoka kwako. Alafu ukishakuwa kiongozi kama mbunge, wamechukua ubunge kwa sababu mbunge pia unawaongoza watu. Ina maana tayari ukishakuwa kule yale masuala ya uongozi yanakuwa kwao unayo.
Experience.
Wamechukua dini, dini ni imani. Wamechukulia dini imani kwa sababu kodi nayo pia ipo kama dini vile vile, kwa sababu ukishakuwa una imani katika nafsi yako huwezi kumdhulumu mtu.
Kodi. Awe mlipa kodi.
Kwa sababu kulipa kodi pia unatakiwa una imani. Ukishikia mtu anakopa kopa kodi hana imani. Ukiwa na imani utakuwa unalipa kodi. Ukiwa kiongozi mzuri na maana kwenye ndoa utakuwa bado upo. Ukiwa kiongozi mzuri wa watu katika sehemu yako watakupenda na maana watakupa ubunge. Kwa hiyo ukishakuwa rais, vile vitu vingine vitakuwa vinakusababisha watu wapate fursa ya kuamini.
Kwani mbona
Lakini jamani, hebu tusitake kuwaonea.
Urais ni kazi, lazima tuelewe. Kuna wakati mtu unauvua kazi anakuwa sio rais akiwa nyumbani, hawezi kuwa Rais Kikwete masaa yote.
Akiwa nyumbani
Sasa wakati mwingine mtu anaamua kwamba kwa mfano mimi siko tayari kuoa, lakini naamini kazi ya urais naiweza. Kwa nini asiruhusiwe kuongoza? Kwa nini iunganishwe vitu viwili kwamba lazima? Mbona kuna walimu wengine sio walipa kodi, sio wacha Mungu, kuna wakandarasi, kuna wanasheria ambao hawafuati vigezo hivyo ambao tunawekea marais.
na ndio
Kwa sababu kazi na nilivyo ina uhusiano gani baba?
Tunachozungumzia hapa taasisi ya urais ni kazi ya utumwaji, ni kazi ya utumishi zaidi kuliko tunavyotafasiri kama ni kazi ya kuula au kukata.
Lakini kuna wakati urais unavuliwa, anakuwa nyumbani
nakaa kushoto
Kwa hiyo unapokuwa katika kazi ya kuwatumikia watu, lazima wale ambao wamekuchagua lazima wana vigezo vyao ambavyo vitawafanya wajiridhishe kwao.
eti hapo ndipo
Rais kama rais kwanza lazima awe na mke. Kama anavyosema Blue hapa, lazima mtu awe na uongozi kwa sababu ukishakuwa na mke unakuwa unaongoza
lazima
au mume.
familia nyumbani. Mtu anapokuwa na mke anakuwa ni muuni kwa hali ya kawaida tu.
sela.
Anakuwa na uwezo wa kuongoza vitu vingine zaidi kama unavyofikiria wewe.
Sasa
Unajua mfano mimi nina mke nyumbani.
Kwa hiyo wewe umeoa? Wewe umeoa?
Mimi nimeoa na mke nyumbani na miaka kama 4 nipo na mke.
Lini umeoa? Kwa kabla ya miaka 4 ulikuwa muuni, ulikuwa una uwezo, ufanye kazi au ulikuwa haupo tu.
Nilikuwa pesa yangu siitumii kama ninavyoitumia sasa hivi. Sifikiri kununua kiwanja, sifikiri kuna nini, kuweka hela kwa ajili ya familia yangu nyumbani sawa.
Haya, suluhisho sasa, suluhisho, tupe suluhisho. Tufanye nini katika kuangalia sifa za urais 2015?
Suluhisho kwanza sifa ya rais awe na mke, sawa, alafu awe na imani, awe na dini. Lazima uwe na imani, mtu pasipo dini anakuwa, bali pasipo dini binadamu tusingekuwa hivi yani, ushafahamu? Vitu hivi viwili naona
Kwa kweli unaangalia hivyo viwili.
hivyo viwili.
Safi. Baba, wewe sifa gani unaziangalia? Tupe suluhisho.
kwa rais
Kwa kweli ni kwamba mimi ninavyowaza kwenye akili yangu kwamba rais lazima awe na mke. Akishakuwa na mke
Kuna vigezo vingi vingine. Hiyo tumeng'ang'ania tu, lakini vya umri, kuna vya ubunge, kuna sifa nyingi zingine.
mpaka anakwenda kuchaguliwa kuwa rais, ni kwamba watu wameshamchuja, wameshampima kwamba ana uwezo wa namna gani, ana elimu kiasi gani, ana watoto kiasi gani, na fikira zake zikoje kinchi, ataiongozaje nchi. Kwa hiyo tayari watu wanakupima, hata wewe ukitembea hapo unapita hivi, lakini watu wanakuchuja, wanakuangalia wewe mtu wa namna gani, uko ukoje, uko ukoje. Kwa hiyo tayari akienda kuchaguliwa kuwa rais, wananchi wa nchi hii watakuwa wameshamchuja, wameshamkagua, huyu ni mtu wa namna gani,
Kagua.
anafaa ama hafai,
anafaa.
Sasa basi, kama ni wananchi sisi ndo tunayesababisha nchi yetu kwa sababu tunalalamika mpaka leo.
ndio wenye makosa
Kila rais ulichagua tulimwangalia tukamkagua.
akakuwa vibaya basi.
Safi. Dada, suluhisho.
Awe na mke, awe na dini.
Kwa hiyo mtu akiwa na mke na dini anapewa urais wako, unamchagua.
Aa, yaani
Nini sasa zingine mmesingangania hapo tu.
Unashikilia vitu mbili
Zingine
yaani akiwa na mke ni vizuri zaidi.
sijasikia uadilifu, sijasikia awe dikteta, sijasikia awe
Awe.
au korofi
mkali kwa watu wanaokula rushwa, sijasikia awe komando ili kitokea vita twende vitani tupige watu.
aruke sakarasi.
Sijasikia awe kama mfano Putin wa Urusi, ana mkanda mweusi dan 3 ya karate, piga mkono.
Ndio anacheza karakasa karakasi
Vigezo hivyo mbona mtaji? Nataka rais lele mama.
Tuna rais ambaye tunamhitaji, ndio maana hata kimewekwa kigezo cha awe na uadilifu katika swala la kulipa kodi. Tumekuwa na matatizo mengi ya kulipa kodi katika taifa letu, na ni kati ya vitu ambavyo hakika vinatutia aibu na fedhea katika jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo rais ambaye tunamhitaji, tunataka rais ambaye yeye kwanza atatuonyesha njia katika masuala ya uadilifu kwa maana ya uzalendo.
Sifa zingine.
Ndio maana tuna program ya JKT. Hiyo sasa ikikutana na rais ambaye anajua uzalendo, ataisimamia kiasi kwamba tutakuwa na Watanzania wa kesho ambao wana uchungu na wanasimama katika kufanya kazi ili wapate kipato. Hatutaki kuwa na rais ambaye yeye atatuahidi kwamba tutapata maisha mazuri pengine bila kazi. Tunataka rais ambaye sasa anatuelekeza kwamba sasa ili upate kipato utafanya kazi.
Awe anaitambua nchi yetu yani kwa undani zaidi, kwa maana ya system, mwenye uzoefu wa uongozi wa muda mrefu na vilevile mtu mwenye maadili na mwenye mtazamo chanya.
Kwanza kabisa sisi Watanzania tunamchagua rais ambaye hatuelewi, hatumjui, asilimia kubwa. Yaani hilo amini, yani asilimia kubwa Watanzania.
Kwa nini dikteta unadhani ndio vigezo awe kigezo?
Dikteta naamini mpaka anaamua kuwa rais, anakuwa ameangalia zile hali za chini zile, hizi hali za chini mpaka anaamua kuwa dikteta, hizi hali za chini hizi, ina maana huyo
Kwa hiyo wewe utamtafuta katika awamu mwakani, utatafuta yule ambaye ana roho ya kidikteta dikteta.
aliyotini pinda
ya. Lazima nimtafute huyo kwa sababu da sijaelewa, yani sielewi yani.
Sawa sawa. Au hapasomeki.
Hapa someki Tanzania, watu wanakufa njaa, wanahangaika, waeleweki.
Haya. Haya, haya. Sasa hii ni mada nzito ambayo nataka tuendelee milele kwa sababu mimi unajua uongozi naupenda sana.
ndio.
Nilisema tu kama sitaingia kwenye siasa kwa sababu Nadhani mchezo mchafu, lakini kwa kweli nafuatilia sana haya mambo.
Ndio.
Na mimi rais ambaye nadhani pamoja na vigezo vingine vilivyosemwa, lakini awe na roho ya kidikteta. Asiwe dikteta, lakini ile roho ngumu ambayo ikifika wakati ya kazi ya watu waogope, lazima waheshimu kwamba huyu jamaa mtu umemzingua waziri afikiria na kuadabisha na watu wanaona, yani ile mifano.
Hasira ikuwepo. Chapa simbo. Mimi nilikuwa nataka nikuombee, lakini mlivyosema kwamba lazima mtu upite ubunge tena, mmenikatisha tamaa. Sasa nataka nikuwe rais wa walinzi tu Tanzania basi.
Basi tumefika mwisho wa mada pia na mwisho wa kipindi cha MiniBuzz kwa leo. Asanteni sana kwa kutuazima macho yenu mawili na kutuliza vidole vyenu visihame channel wakati mnaangalia Star TV. Kabla kuondoka, tukutane na Shabani Mpata Kilima atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Mambo vipi wa Tanzania? Karibuni kwenye MiniBuzz Buzz Pop. Leo hii MiniBuzz tumetembelea hapa Mlandizi na mada yetu ijayo tunakuuliza we Mtanzania, hivi kumwaisha kumpeleka mtoto wako shuleni kunaweza kukamsaidia akajua dunia mapema? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Atakuwa na ufahamu haraka haraka kwa sababu si anawahi mapema, kwa hiyo anaanza kuelewa dunia haraka.
Ukiwahi lazima ndio utakapopata kinachowahi. Ukichelewa basi.
Kwa sababu anaenda kujifunza mambo mengi kule shuleni.
Unamboresha elimu yake.
Kumsaidia kupata elimu mapema kwa mdogo, ili atapokuwa na elimu nzuri katika ukubwa wake.
Lazima na wazazi pia msaidie kuendeleza kumuonesha maadili.
Shabani, asante sana. Hiyo mada ya kesho Tanzania, usikose kuona urefu wa mada hiyo katika awamu nyingine ya kipindi cha MiniBuzz. Pia tuko kwenye mtandao wa kijamii kwa kifupi
Facebook, Twitter na YouTube. Kama ulikuwa hujatazama kipindi yetu, unaingia kwenye YouTube unabonyeza pale MiniBuzz Tanzania unatazama kipindi yote, na kama ulikuwa hujui kama sisi tuko Instagram, unaenda pale unatutafuta pale, na Twitter unatufollow, tunafollowana.
Safi sana. Pia tuna huduma mobile kupitia simu yako mkononi, unaweza kupata video clips na vitu vingine vizuri kwenye simu yako mkononi ambavyo vitaingia kila baada ya masaa 4 kutoka MiniBuzz. Utaelewa kampuni yetu ikoje na mastaa wa kipindi hichi. Kusajili andika nyota 149 nyota 34 alama reli kwa shilingi 100 tu, itakuja menu, chagua toa hoja au MiniBuzz, alafu utapata huduma hii. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.